Msanii wao ambaye ni chimbuko la hapa unazungumzia
Bana, mapokezi hapo fresh sana kama unavyoona, nadhani picha mzima inajionyesha, si unajua hivyo yani picha mzima inajionyesha yani. Tupo fresh, tumempokea mwanetu mtoto wa nyumbani na hivyo tunawakilisha kama kawaida. Mimi mwenyewe Dumboi nipo huko kwa Dar es Salaam hivyo yani tunapambana.
kitu gani unatamani Ibraah akifanya jukwaani usiku wa leo?
Bana, nahitaji afanye kitu moja kikubwa sana ambao wanamtwara wote wenyewe waelewe kama ni Ibraah ni nani, si unajua? Waelewe Ibraah ni nani na Tanzania mzima yenyewe yote isisimke yani. Ya kujua.
Mmoja kati ya msanii ambaye ametolewa na Harmonize ni Ibraah. Tunamtazama wapi ya sasa anatokea nyumbani kwao Ibraah?
Bana, kiufupi kama mimi namtazama mbali sana ni dogo Ibraah. Yaani namtazama mbali sana, si unajua? Namtazama mbali sana yani.
Bwana, shukrani sana, bado nipo katika uwanja wa Nangwanda sijaona napiga story na wana. Bwana, inakuwaje?
Fresh na
Kama kawaida. Mbona kama unaona aibu hivi mwanangu?
hamna sio ni aibu wala nini babu.
Bwana, show ya Ibraah naona uwanja umejaa kweli kweli, unaizungumziaje leo Ibraah anafanya show nyumbani kwao hapa?
Bwana show bwana iko poa sana yani. Yani show iko poa na show iko bambe yani. Yani show iko poa yani. Kwa 200%. 100% zenyewe zimepita 200 yani.
Uwezo wa Ibraah na sasa hivi unaozungumzia
Bwana ni uwezo mkubwa sana mtoto, atafika mbali sana yani. Kitu kikubwa kwamba azingatie, awaheshimu wakubwa na watoto. Atafika mbali sana yani kimziki.
ni mwendelezo wa wasanii wa Mtwara kufanya vizuri sasa hivi. Tumeona Harmonize, tumeona Ibraah kama hivyo wanakuja moto. Kwa vijana wengine wa Mtwara ambao wana vipaji kama ambavyo akina Ibraah, wao unawaambiaje?
Anaambia kwamba nao wapambane kwa sababu unajua maisha siku zote yani. Umeona bwana yani. Kwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba, huwezi kujua kesho yako. Umeona kile kinachotaka ni kupambana. Ukishapambana utafanikiwa. Katika maisha yani kinachotaka ni kupambana, yani usiruhusu.
Bwana, shukrani. Bwana, shukrani, bado nazidi kupiga story na watu wengine ambao wapo hapa katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Bwana, niambie mtu wangu kama kawaida, kama unamzuka kama wote hivi.
Sana na utawala
Umekuja kumsupport mwana Ibraah.
ya ni mtoto wa nyumbani na mnyamba, na nimekuja kumsupport mwanzo mwisho na hakuna kinachokataa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeingia pande hizi na nimekuja kumsupport mwanangu Ibraah, na hakika kabisa kuna wanangu sana Mtwara hapa wanapambana kumpita hata Ibraah. Nachoombea wapambanie mwanzo mwisho, hata wante moja na sisi tutakuja kuwaona hapa Nangwanda sijaona. Na kitu
Safari ya Ibraah anarudi nyumbani kwao kufanya show yake akiwa kama yeye, show yake. Unazungumzaje kwa kipindi hichi ambacho watu tumemjua Ibraah kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava?
ninachomwambia mimi Ibraah kwamba kitu kikubwa akiangalia kadamnasi ya watu kwamba sisi tumefika hapo kwa ajili yake, kwamba namjaza akili na mazingira ya kufikiri kichwani kwake, kwamba aendelee kupambana afike level ambayo hiyo alikuwa na yeye anaitaka. Na ndugu zake kwamba tupo pamoja na yeye, tunamsupport mwanzo mwisho kama tulivyomsupport Harmonize, na hakika atapambana mwanzo mwisho na atafaulu. Yeah.
Bwana, shukrani, bado niko na mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu wa Nangwanda katika show ya Ibraah. Nao wakina dada hapa mrembo. Bwana, wakina dada kama naye dada mmoja hapa. Bwana, wakina dada ndio hao wanaogopa kuongea, lakini uwanja kama unavyoona kwamba uwanja umejaa kweli kweli. Mashabiki ni wengi, wote wamejitokeza kwa wingi kutazama hii show ya mwana leo anaifanya nyumbani kwao kwa mara ya kwanza. Show anaiandaa nyumbani kwao akiwa yeye mwenyewe, lakini amesindikizwa pia na wasanii wengi wakubwa. Unaweza ukawa na sisi mwanzo mwisho. Naye mrembo mmoja hapa tuzungumza naye. Dada, habari yako?
Safi kama kawa.
Kama kawaida, mmoja kati ya mtu ambaye umekuja kuangalia show ya Ibraah, labda kitu gani hasa ambacho kimekuvutia mpaka leo ukaja kumwangalia Ibraah?
Nyimbo zake zimenivutia.
Nyimbo zake zimekuvutia.
Yeah.
Unamtazama Ibraah wapi hasa kwa kipaji ambacho yuko nacho?
Nikiwa kwetu
Tofauti na Ibraah, ni msanii mwingine yupi ambaye unamzimikia Tanzania hii?
Konde Boy
Konde Boy. Uwezo wa Konde Boy sasa hivi haina shaka kama ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unaizungumziaje uwezo wake, vile ambavyo pia anaibua wasanii wengine wachanga kama kina Ibraah, wakina Angela, wakina Kili? Unaje kama shabiki?
anafanya vizuri.
Bwana, dadangu hana maneno mengi sana, bado tunapiga story na watu wengine. Dada, mambo vipi?
Poa za saizi
Kama kawaida, naona uwanja umekolea kweli kweli.
kama kawaida.
Show ya Ibraah umekuja kumtazama, Kiwa kwenu unaizungumziaje?
Yaani nazungumzia safi kabisa, watu tumejaa kama hivi na wengine tunawaomba yani wapambane.
Tofauti na Ibrahim, msanii gani wa Tanzania mwingine ambao unamkubali?
Wengine namkubali kama Konde Boy hata kama bado hajafika. Lakini namkubali kweli kweli, yani napagawa kabisa.
Watu wanasema kwamba watu wa Mtwara mnawapenda hawa kwa sababu ni wa kwenu.
Hapana, sio hivyo, wanafanya vizuri.
Tofauti na hawa wawili ambao wataja wa Mtwara, labda tofauti ambaye yuko nje ya hapa, ni yupi ambao unamkubali?
Diamond Platnumz.
Diamond unamkubali?
Namkubali tena sana.
Sasa unamkubali Diamond na kati Diamond na Harmonize
Hiyo haijalishi. Mimi naangalia mtu yuko vizuri kivipi. Yake yani inanifurahisha kwa kifupi. Hivyo yani.
Uwezo wa Ibra unamuona wapi hasa ndani ya muda mchache ujao?
Yani yuko vizuri. Yani saa yani yuko vizuri kiukweli.
Bwana, shukrani mashabiki, napiga nao story fupi fupi. Leo ndio ile show kubwa ambayo inafanyika hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Unaweza kuona kwamba mashabiki ni wengi wamejitokeza na uwanja umejaa, umefurika. Ibra amejaza uwanja wa Nangwanda Sijaona. Nakumbuka nimekuja kwenye show tofauti tofauti katika uwanja huu nimejionea, lakini pia Ibra leo amefanya kile kitu ambacho watu wengi walikuwa hawadhani. Walizani labda Ibra hataweza kupata watu wengi sana kutokana na uchanga wake kwenye mziki wa Bongo Flava. Maajabu ameyafanya, watu ni wengi wamejitokeza. Kwa hiyo kama hivyo Ibra ndani ya Nangwanda Sijaona na nyumbani kwao. Asante, zidi kukaa na sisi upate update nyingi kwa wakati zaidi. Wewe nawe nafasi yako ipo pale Konde Gang?
Mimi nafasi yangu pale haipo kwa sababu bado sijatambulika. Na
Kwa nini nafasi yako haipo? Ama uwezo mdogo ama nini?
jamani, mimi kwanza niseme Mwenyezi Mungu atie wepesi, munisamee sana kwa sababu wengi mitaani wanazungumza, oh, jamaa amekutana na Harmonize na nini, kapewa zawadi makoti viela, mbona hajamchukua na nini? Mimi nakutana na Harmonize jamani, mimi nilikuwa naimba tu cover nyimbo tu za Harmonize za kumkubali, wanaonaita kumkubali ndio kitu kilichofanyika, lakini sasa hivi ndio nafunguka naimba. Kwa hiyo kama nafunguka naimba, basi Mwenyezi Mungu atie wepesi, kama ananisikia basi aje kutengeneza mziki wangu uwe mzuri, kwa sababu na ndoto na mimi nifike mbali. Nashindwa kufika mbali kutokana na uwezo. Yeah, nashindwa.
Vijana wengi wa Mtwara wanaishi maisha mengi, wanatamani kufikia kama Harmonize ambapo amefika. Unahisi hii ni nini? Harmonize kuna kitu gani ambacho amekiweka kwa vijana wa Mtwara mpaka wanamuamini kuliko kitu kingine?
Mwenyezi Mungu atie wepesi kwa sababu Harmonize ni mtu mmoja mzuri sana. Hata anavyokuja Mtwara anakuja kwa wanawe au ndugu zake, mama zake, baba zake, bibi zake, babu zake, na ndugu zake pia kama sisi akina Mtua yao yao ambaye tumechipukia. Kwa hiyo Harmonize ana sifa mbaya. Na kama anatetereka basi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anavyojua kwamba binadamu yoyote akosi mapungufu, lakini Mungu amemteua bwana mdogo Harmonize au bwana mkubwa Harmonize aje kutengeneza mziki mzuri, na uimbaji wake ni mzuri na feeling zake ziko sawa na matamshi yake ni mazuri, ndio maana mimi amenifanya na mimi niimbe.
Unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize bado hajakifanya hasa hasa kwa vijana ambao wanatokea katika mkoa huu wa Mtwara?
Mimi ninachoomba kwamba Harmonize kama anakuja kama sisi wadogo wadogo tuliokuwa chini, nadhani kwanza atuunge mkono kama Mwenyezi Mungu atajalia. Kama ananisikia basi aniunge mkono, kwa sababu bado naumia sana na bado nauza ulembo sana mitaani, nazungusha. Nazungusha, nauza ulembo, naenda kurekodi nyimbo. Nauza ulembo, naenda kurekodi nyimbo. Mpaka video zinakwenda zinanishinda kutokana na performance ya fedha. Yani fedha ndo inakuwa ngumu. Lakini ndio maana nimefikia, hii ni nyimbo yangu moja jamani. Naomba mnisikie, nimeimba nyimbo moja tu. Zingine ziko kichwani.
Sema umekiwasha mzee wangu.
Ni moja. Nyimbo moja tu, lakini
Hebu wape moja ile ambayo umeiperform pale jukwani kidogo.
ile inasema funika, funua, bandika, bandua, sikujua, Konde Boy wa Mtua, teke linasumbua, jeshe wa mvua jua, na mimi nawainua wale wanesumbua, che, twende mpaka Mpapura, wakina Ashura, naye ananikuna, kumbe ananichuna, kuna watu wanatafuna kisiri siri, oh, tuseme wa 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 wa, tuseme wa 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 wa, tuseme wa wa, che, twende tuseme wa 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 wa, tuseme wa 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 wa, tuseme wa wa, che, aga purumpaka madangwa wanochezea vifaranga kwa watoto so shamba hawaendi kwa waganga, che che.
Sokoni, shimoni, ziwani, kwa doni, we na wavuta vuta, nikampake mafuta, nimsogeze kwa ukuta, tujifunike shuka. Aga tuseme wa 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 wa, tuseme wa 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 wa, tuseme wa. We ina flavor, ina popu.
Unatisha sana mzee wangu. Eh bwana, kitu gani sasa ambacho tunakifanya sasa hivi kuhakikisha mziki wako unakwenda?
Mimi kikubwa mimi najitahidi bwana kuomba, hata kama kuna mtu mtaani ananisikia, mtu wa yao yao nahangaika sana. Na jina langu ni kubwa, lakini sio kubwa kwa sababu jina langu limekuwa kubwa kwa ajili ya uza urembo. Kwa hiyo wanangu niliwauzia perfume, mswaki na dawa, white dent, wallet za kuungaunga, mikanda, foni za kusikiliza, beti za simu. Bwana wanangu ndo ambaye wanasikiliza ngoma zangu sana. Ngoma yangu ni moja, lakini hiyo hiyo ndo wamesikiliza. Kwa hiyo nitajitahidi, nitapambania ili niweke nyingine waendelee kusikiliza. Kwa hiyo naomba na wale wananisikia ambayo kidogo wana mashavu, Mwenyezi Mungu amwajalia kipato kipo. Kama wananisikia basi waje kunipambania ndugu yao.
Sasa kama